Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hapa ninakuletea ratiba ya ligi kuu ambapo tunaona ni mechi 10 zijazo za Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya marekebisho ya ratiba. Sasa kama unavyojua wameweza kufuzu katika hatua ya robo fainali baada ya kumchapa CS Constantine pale uwanja wa Mkapa bila mashabiki mabao 2-0. Sasa wekundu wa Msimbazi baada ya kuwa na mmoja katika mashindano ya kombe la shirikisho, sasa ni kwamba kulikuwa kuna mechi 10 ambazo zilikuwa bado hazijapangwa vizuri, ambapo kwenye marekebisho ya ratiba yalikuwa hayajakaa vizuri. Sasa baada ya kuwekwa sawa na kuelezea mechi 10 ambazo Simba watakutana katika ligi kuu na wapinzani wao, ambapo Tabora atacheza na Simba katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, lakini pia atacheza na Fountain Gate pale uwanja wa Tanzanite Kwaraa, au sio? Lakini pia atakutana na Tanzania Prison pale katika uwanja wa KMC Complex, au sio? Kwa hiyo atachuana na Simba, lakini pia tunaona atakutana na Dodoma Jiji. Ambapo hizi mechi zote Simba atakuwa nyumbani, ambapo Dodoma Jiji na Simba watacheza pale katika uwanja wa KMC. Lakini pia baada ya hapo wataenda kukutana na Namungo kule kusini Majaliwa Stadium. Haya, baada ya hapo baada ya kukutana na Namungo wataenda kukutana na Azam FC. Sasa Simba atakuwa nyumbani watatumia uwanja wa KMC Complex, na baada ya kukutana na Azam watakutana na Coastal Union Sheikh Amri Abeid. Lakini baada ya hapo wataenda kukutana na Yanga pale Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, watashindana, watachuana na Yanga. Baada ya hapo na Yanga watakutana na JKT Tanzania katika uwanja wa Meja General Isamuhyo. Lakini baada ya hapo wataenda kukutana na KMC Complex. Hizo ndo timu zitakutana na Simba na ni mechi 10 ambazo Simba maana yake ataweza kushindana na kuweza kuangalia kama ataweza kuchukua ubingwa. Hizi ni mechi ambazo Simba atakutana na katika ligi kuu ya Tanzania bara. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.